Erickson.
Usilie, pole. Pole. Pole.
Erickson ni mtoto wa dadangu. Dadangu ambaye ni mjengezi mwenzangu, tumeolewa sehemu moja. Erickson ni mtoto mzuri sana. Mtoto mmoja mwenye upendo sana jamani.
Usilie, pole.
Mtoto mmoja alikuwa na akili sana. Alikuwa na akili sana. Mtoto kama alikuwa na kipaji yule mtoto jamani. Mtoto ambaye tulikuwa tunampenda. Ni mtoto ambaye alikuwa akikaa nyumbani kwao. Ikifika likizo, akifunga tu likizo, anaambia mama yake, mama, naomba mpeleke kwa mama mdogo. Analetwa nyumbani, tunakaa naye. Ni mtoto alikuwa mtundu mtundu, yaani mjanja mjanja. Nashindwa kuongea.
Pole. Na siku ya tukio, labda unapewa taarifa, ulikuwepo wapi?
Nilikuwa nipo nyumbani. Ilikuwa mida kama ya saa 1 hivi. Nipo nyumbani. Nilikuwa napika chakula jikoni. Nimemaliza kidogo akaja mume wangu ambaye ni babake mdogo. Nikamwambia mume wangu ambaye ni babake mdogo, nikamwambia saa hizi ngoja nibandike chakula cha jioni. Akaniambia chakula cha jioni? Nikamwambia eh. Akaniambia hakupikiki aisee. Nikamwambia kupikiki kivipi? Akaniambia Erickson kafariki. Nikamwambia acha. Akaniambia, nikamwambia ah, unaniongopea. Akaniambia kweli Erickson amefariki. Nikamwambia Erickson yupi? Akaniambia, nikamwambia Erickson juzi tulikuwa naye nani? Tulikuwa Mbuganzila kwenye graduation ya mama yake. Juzi. Pale tunamwambia yule mtoto, tunamwambia ah, muda umeshaisha tuondoke. Anasema bado, bado nataka nicheze mpaka usiku sana. Bado mama mdogo hatuondoki sasa hivi. Tunaambia achezeni. Wamecheza mpaka saa 4 ndio tumeondoka. Leo unaniambia mtoto kafa eh. Nikamwambia kama amekufa kwa mazingira gani? Akaniambia mpaka dakika hii haijajulikana, lakini amekufa tu ghafla. Mtoto alilala moja kwa moja akapita usingizini. Nikamwambia kweli eh. Akasema subiri tutahusiana kina atahusiana kakake ili atupe siji atuambie kilichomkuta mtoto ni nini. Sawa, tukawa tumesubiri subiria mpaka kwenye saa 5 sisi tumeondoka tukaja huku msibani. Tukafika msibani tukasikia habari za kwa dada ndo kamnyonga mtoto.
Na huyo dada wewe uliweza kumuona au ukawa unamfahamu?
Ah, sisi tulichelewa sana kufika kwa sababu tumeingia tu tukakutana na askari, tukakutana na getini. Sisi tumeingia na wenyewe ndo wanatoka na dada.
Yaani Dada ulimzoea hata kwa hizo siku chache alizokuwa amekuja?
Yaani hatujamuona dada, kaja Jumamosi tu na Jumatatu akafanya tukio. Ina maana ameshinda kama ameingia hapa Jumamosi, kashinda Jumapili. Jumatatu akafanya hilo tukio. Yaani ni dada ambaye hatumfahamu hata kufahamu kwa sababu hatujaja mtu dada siku 2 hatuwezi kumfahamu.